Mimi nishukuru Mungu, tangu jana tumefika na bahati nzuri tumetembelea vituo vingi tu na naendelea tangu jana. Unajua wilaya hii ya Chake Chake kuna majimbo matano. Leo tuko hapa nadhani kituo cha Vikunguni, si ndio? Kwamba hali ya uandikishaji inaenda vizuri katika maeneo yote, hali ya ulinzi na usalama iko vizuri, lakini wananchi wamejitokeza kwa wingi tu. Kila pahala anapopita nakutana na makundi ya watu mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanapata haki yao kwa wale wenye sifa ambayo imetajwa na sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 15 ndio inasimamia masuala ya uandikishaji. Kwa maana hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi mpaka sasa hivi naona zoezi linaenda vizuri, na bahati nzuri tunakutana na mawakala ambao ndio walotajwa kwenye sheria hiyo, wanawakilisha vyama vyetu katika zoezi hili. Kwa maana hiyo naona hali inaenda vizuri, isipokuwa changamoto zinatokezea kama zinavyosemwa, baadhi nyingine zinasoma, mengine hazisomi. Ndio mambo ya kimtandao, lakini zoezi la rekebisho unaambiwa subiri kidogo ama njoo baada ya muda kidogo, inarekebishwa baadaye, unapata haki yako ya kujiandikisha kwa mujibu wa sheria ambayo inasimamia zoezi la uandikishaji.
Mwenezi, unapoingia kwenye vituo kuna baadhi ya vyama vinaanza kupata wasiwasi. Kwa nini?
Sidhani, kwa sababu kwenye kituo wanaotaka kuandikishwa kwa mujibu wa sheria, na sisi tunaoingia kwenye vituo tumeruhusiwa na tume na tuna vitambulisho kama mnavyoviona. Sasa sijui wasiwasi unakokoje, uko wapi? Lakini kama wadau, wasimamizi, waangalizi, tunapata haki ya kwenda kuangalia ili tupate ya kusema. Kwa mfano, tusipofika hapa nyinyi mngetuuliza tungesemaje? Si kila mtu anakuja mnamuuliza. Mimi mmeniuliza, mmenitarget kwa sababu najua kutokana na nafasi yangu nastahili kusema, na kauli yangu nikisema ndo kauli imeenda, watoto wa mjini wanasema. Kwa maana sisi tunakuja kuangalia zoezi jinsi linavyokwenda, na kwa kweli niwapongeze kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kusini na hususan wilaya hii ya Chake Chake kwamba hali inaenda vizuri, zoezi linaenda kwa utulivu na linaenda kwa mujibu wa taratibu na sheria. Basi tuendelee, na kesho itakuwa siku yetu ya mwisho. Mimi nitoe wito tu kwa wananchi wote watakaobakia wenye sifa, maana ukija hapa una sifa alafu ukalalamika ndio itakuwa ni shida hiyo. Siku zote na kariri kwamba anayetakiwa hapa ni mtu aliyotajwa kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi, ambaye moja sifa yake huo umekaa miezi 36 katika eneo jimbo husika. Haina maana kuwa na kitambulisho tu ukawa ndo umeingia kwenye sifa, hapana. Huo unatambulika kwenye daftari la share. Kwa maana ni share ni sehemu ya wakala wa Tume ya Uchaguzi. Kwa maana kama umetimiza sifa za kukaa miezi 36 katika eneo husika, unao ZNID, basi unaingia kwenye haki ya kujiandikisha. Lakini jingine nitumie fursa hapa hapa nipate kulieleza kwamba unajua watu huwa wanachanganya sheria. Kwa mfano, niliwasikia baadhi ya watu wanazungumza kwamba kuna watu ambao hawana sifa kupata ZNID wamepewa. Sio kweli. Ukiangalia sheria namba 3 ya mwaka 2018 ambayo sheria inazungumza inapotaja wakala wa vizazi na vifo, ukisoma ile sheria kuna kipengele nani mwenye kustahili kupata ZNID. Ikasema Mzanzibari aliyezaliwa aliyotumiza miaka 18 mpaka 24 na kuendelea. Lakini Mtanzania yoyote, na hii napenda kurejea, Mtanzania yoyote alioishi Zanzibar miaka 10 mfululizo pia na yeye sheria imemtambua kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Sasa kama katimiza hilo, kakaa katika eneo miezi 36, huyo pia anaingia kwenye sifa ya kuandikishwa kwenye daftari la kupiga kura. Kwa maana tunapenda tujikite sana kwenye taratibu na sheria zilizokuwepo, lakini niseme tu kwamba zoezi litangu jana linaenda vizuri na wananchi wengi wamejitokeza. Tusubiri na kesho, ambao kila mwenye haki aliotajwa kwa sheria zote mbili, sheria ya Tume ya Uchaguzi na sheria ya utambuzi wa vizazi na vifo, ambao wanasimamia kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Hawa wote ndio wanajumuisha, watakuwa na sifa kuingia kwenye daftari hili.
Shukrani.